Tuko na Nasoro Yanga kuyazungumza mengi ya michezo. Nasoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko vizuri.
Mimi nipo vizuri kabisa.
Mambo akiwa mabaya kwa upande wa watani wenu, kwenu ndo furaha kubwa. Nasoro, meneja Pantev kafungashiwa virago, umeliona hili?
Hili swala tumeliona, kila mtu hakuna soliona kwa meneja akatimuliwa, anaenda kuchukuliwa kocha. Ndio timu peke yake inatimua meneja, inaenda kuleta kocha. Simba peke yao ndio wanaweza swala hilo.
Inatimua meneja.
Inatimua meneja, inaenda kuleta kocha. Si ushaelewa? Hao ni Simba peke yake ndio wanaweza habari hiyo. Ila mimi hapa naona kama vile bado hawajaenda kutibu shida. Mimi kama mimi nawaona Simba bado hawajaenda kutibu shida. Shida ilikuwa sio kwa kocha. Shida ipo ndani ya uongozi.
Tuanze vizuri hapo. Shida ya Simba haikuwa kwa kocha.
Shida ya Simba ipo kwenye uongozi. Viongozi wa Simba mafriji yao hayagandishi. Si ushaelewa?
Una maana gani?
Nikikwambia mafriji ya viongozi wa Simba mafriji yao hayagandishi kwa sababu haiwezekani wakikaa kwenye vikao habari zao upande wa pili wasipate. Hapo utajua kabisa kwa viongozi mafriji yafanyaje? Hayagandishi. Kwa hiyo wameenda kumfukuza meneja kutafuta tu chaka la wao kujifichia. Maovu yao yaendelee, lakini hawajatibu kidonda.
Simba hawajatibu kidonda,
Hawajatibu kidonda na inaonyesha 99% Simba wachezaji hawajasajiliwa na klabu, imesajiliwa na mtu mmoja mmoja.
hilo ndo tatizo.
Hilo ndio tatizo mojawapo lipo ndani ya klabu ya Simba. Ukitaka kujua kama hili tatizo lipo ndani ya klabu ya Simba, Kibu Denis tokea amefiwa mpaka leo wiki ngapi?
Muda kidogo
Mpaka leo unapata karibuni wiki 3. Yuko wapi? Kakosa mechi 2. Jibu ulipate, maana yake kuwa tayari anasetiwa na mtu mwenye mchezaji wake. Kwa hiyo maana yake tuseme Kibu Denis anaenda kwa kaida. Yupo Eda mpaka leo hayupo kambini. Na kuna mwanachama wa Simba yote kaja kuuliza hili?
sijaona.
Hakuna. Kwa hiyo maana yake hawa viongozi wanawajua watu wanaoongoza wana akili gani, na ndio maana wanaongoza wanafanya wanachokitaka wao.
Hii ina maana kwamba tunashuhudia anatoka mbele kabisa Mo Dewji na kusema kwamba yeye ameingia wazi kabisa kwa ajili ya kusajili, lakini hii ni taarifa mpya Nasoro kwamba kuna wachezaji wamesajiliwa na mtu mmoja mmoja. Hii inakuwaje?
Hii ni kuwadanganya watu. Mimi ukiniambia kama tajiri wao ndio waliosajili, isingekuwa na shida kama hizi. Na pili, kuna mambo mengi yanafanyika ndani ya Simba, she wangu, ila wenyewe hawa wapiga kelele wa Simba wanaogopa kuongea kwa watafukuzwa. Ila yapo mengi yanafanyika, she wangu, kuna mtu amemtoa pale Simba. Kwenye upande wa uongozi, kuna mtu amefanyaje? Wamemtoa pale Simba. Leo hii wachezaji apartment watano wameenda kukodi kwa huyo huyo jamaa sehemu yake. Wewe unategemea timu itafanya vizuri? Hapo utaenda kumlaumu mwalimu? Hapo huwezi kwenda kumlaumu mwalimu. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe ndani kwao kuna shida. Kwanza inabidi wajitathmini viongozi. Kama mwalimu wa Simba hii, hata Guardiola wamshushe bado atakufa.
Hata Guardiola
Wamshushe bado atakufa.
shida iko kwao viongozi.
Shida ipo kwa viongozi. Na viongozi wenyewe wanajua hawa watu tunawaendeshaje na wao wanakwenda. Mshe wangu, si umeona kwenye mkutano mtu kasimama anauliza swali anaambiwa kaa chini, umevaa jezi fake. Wewe kiongozi upo mbali umejuaje jezi fake? Kama sio wauni. Kwa hiyo maana yake timu inaendeshwa kiuniuni tu, akikurupuka muuni anaongea hili wanaondoka. Akikurupuka muuni huyu anaongea hili linaondoka. Ndio kazi yao.
Simba na Yanga tumeshuhudia wakikosa mafanikio, na nyie kwa upande wenu pia inatokea. Mara nyingi tunaona makocha hawadumu, wanakaa kwa muda mfupi kutafuta tu nini hasa mnakihitaji. Umemshuhudia meneja Pantev akiwa na kikosi cha Simba michezo mitano akiwa nao siku 59. Umeona haya maamuzi yaliyofanyika hayakuwa sahihi?
Kwa huyu meneja wao waliomfukuza, mimi naona wamekurupuka. Kwa sababu wamekurupuka sehemu moja. Huyu ndio kocha alowahi kukaa Tanzania muda mfupi. Hakuna kocha alowahi kukaa Tanzania muda mfupi kama huyu meneja. Huyu kakaa siku 59, kacheza mechi 5. Sawa, kashinda 1,
Kashinda moja.
kasuluhu 2, kafungwa 2. Si ushaelewa? Leo hii anaambiwa ondoka. Sisi tumesikitika kitu kimoja, sisi tulizoea mameneja wengi na makocha wengi wakija wanafukuzwa baada ya dabi. Huyu ndio kocha peke yake aliyofukuzwa bila kucheza dabi. Sisi tumeumia watu wa Yanga.
Kilichowauma.
Sisi tulikuwa tunamtaka tukutane kwenye dabi kwanza alafu ndio aondoke.
Tunawaambia kina ndugu zetu Mandaa walikuwa wanakaa mfumo hapo kwenye mikono kwenye tatuu. Sasa hivi tatuu hakuna, wasubiri watu wengine. Mimi nazungumza, ilibidi kwanza waondoke
Ilibidi waondoke waliomleta meneja.
waliomleta. Kwa sababu huyu aliletwa kwa kukurupuka, kwa mwamko. Wewe huwezi kwenda kuangalia wanajiita wao wakubwa Afrika. Kama wanajiita mkubwa Afrika, huwezi kwenda kumchukua kocha ambaye yaani wewe umemfunga.
Tatizo lilianzia hapo
Kaangalie CV ya mwalimu tunachukuaje? Wao wamekurupuka, wamekuja hapa kwa vile wamesuluhu hapa kule wamefungwa, wamekurupuka, wameenda kumchukua mwalimu. Sasa wamejua kama wamekosea. Je, huyu aliyokosea kwa nini kaachwa? Kwa sababu mtu wa kwanza kukosea sio mwalimu. Mtu wa kwanza kukosea aliyomleta nani? Mwalimu. Kwa nini huyu kabaki hapo mwalimu anaondoka? Inabidi wote waondoke
kwa pamoja.
kwa pamoja, waondoke. Ila ndugu zetu maisha waliojichagulia ndo haya, waache waishi.
Tumeshuhudia Young Africans sasa hivi na utulivu mkubwa. Kipindi cha nyuma kidogo na nyie mambo hayakuwa vizuri. Nini siri ya Yanga sasa hivi kuwa kwenye utulivu huu huku upande wa pili mambo akiwa magumu?
Ukisema utulivu wa Yanga Afrika, mimi nitampongeza Engineer Hersi. Mimi tokea nianze kuipenda Yanga, sawa, hajawahi kuja kiongozi wa timu yetu kwa watu wote wakawa sawa, watu wote wanaimba nyimbo moja chini ya Engineer Hersi. Engineer Hersi wote watu kaweka pamoja, wote tunaimba nyimbo moja. Na pili, kama uliona hata mwalimu aliondoka Fadlu, watu hawajauvaa uongozi. Watu sisi tulikuwa tunaongea tu, jamani mwalimu huyu tunaona hatufai. Umeelewa si?
Nimeelewa.
Na kweli viongozi makini wakakaa wakaangalia huyu hatufai. Wakakaa kamati tendaji ya Yanga wakaangalia nani wa kufaa nani wa kufaa, akaonekana kocha huyu anaofaa, na kweli kaja kaonyesha,
Romain Folz pale. Na mambo yanaenda vizuri.
na mambo yanaenda vizuri. Sisi hatuna shida, shida ipo kwa wenzetu. Mimi kama mimi siwaombei watulie, mimi nawaombea waendelee.
Maombi yako
Mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu kila kabla sijalala waendelee, hali hii iwepo.
mnaombeana mabaya tu.
Siku zote Simba na Yanga hakuna kuombeana mazuri. Akiomba baya na wewe unaomba baya. Kwa hiyo wao mabaya yanaendelea. Pili, tunawaambia jasusi aendelee kufanya kazi yake.
Hilo jasusi ni nani Nasoro?
Hilo
Mnawavuruga sana watani wenu, siri zote mnazo.
jasusi hawezi kutajwa, ila jasusi hakosi kutaja siri za Simba. Na jasusi ni kiongozi wa Simba, kwa sababu sikinakaliwa kikao cha ndani. Watu wanajuaje? Kwa sababu habari ya jana ya meneja anafukuzwa, mtu wa kwanza kuongea Ali Kamwe aliongea leo kuna kitu kikubwa kinatokea. Sawa. Na baadaye kweli ameenda kufanyaje? Kutokea. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia viongozi wa Simba mafriji yao hayagandishi.
Mambo ni hovyo hovyo.
Mambo ovyo ovyo. Kwa hiyo kumtimua meneja sio kama amemaliza shida. Shida bado ipo, kwa sababu wenyewe kwa wenyewe wanagombana. Yaani ugomvi wa Simba umeona, yaani kama mtu ameenda kupiga bomu la kichaa. Hawa mashabiki wanagombana wenyewe kwa wenyewe, viongozi wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Sasa unategemea timu itaenda kufanya vizuri? Hauwezi kuiona timu inaenda kufanya vizuri.
Kwa sababu utulivu
Hawa mwaka huu wamekuja kuwakilisha, hawajaja kushindana.
mwaka huu
Mwaka huu wamekuja kuwakilisha, hawajaja kushindana.
wanasema wana siku takriban 50 hadi kurejea tena kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni muda sahihi wao tena kujipanga na kufanya comeback ya maana.
Shehe wangu, sisi tumezoea hata alivyokuja huyu meneja alisema wanaenda kujipanga, wanarudi. Tumeona wameenda kujipanga, wamerudi, watakwenda tena, watarudi. Kama uongozi huu bado watarudi vile vile, usitegemee lingine jipya. Kama uongozi ule ule utaendelea kurudi vile vile. Sisi tunawasubiri. Sisi tunacholalamika sehemu moja tu, kuwakosa dabi. Huyu mwalimu kaondoka, tumemkosa dabi.
Maumivu
Ndio maumivu tunaumia. Sisi tulimtaka tukutane naye kwenye dabi, hapo ndio amfukuze.
kila kocha akutane nacho.
Kila kocha alokuja Simba kaja kakutana na moto wa dabi. Huyu kaja kakaa siku 59 dabi hajakutana naye. Kaondoka. Ndio sisi watu wa Yanga tunapoumia. Sisi tumezoea kila kocha wa Simba akija lazima tumshone kwanza, alafu ndio aondoke.
Maumivu mnayo.
Tuna maumivu.
Mtampata huko kwa anakuelekea.
Tutamsubiri anaokuja.
Nasoro, kesho mna mchezo muhimu Young Africans dhidi ya Fountain Gate FC. Unadhani utaenda kuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu? Mlianza vizuri, huu mwendelezo utaenda kuwaje? Na tayari Mko katika hali nzuri, mmetoka kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, mna alama zenu 4 kibindoni.
Kwanza sisi tunawaomba mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, kesho tuende kukutana uwanja wa KMC, timu ya taifa itacheza. Maana ukizungumzia Yanga Afrika umeitaja kama timu ya taifa, ndio timu Ndio timu ambayo ina pointi 4 peke yake ndani ya ligi.
Imekuwa timu ya taifa.
Si ushaelewa? Wengine wote watabaki kutushangilia. Wengine watabaki kutushangilia. Kesho sisi tunacheza uwanja wa KMC. Tunawakumbusha mashabiki wa Yanga, kesho ni Diarra Day. Ile mechi inaitwa Diarra Day.
Siku ya kumwokotesha.
Siku ya maokoto ya Diarra. Mimi namuomba msemaji wetu Ali Kamwe. Sisi tunahitaji aje na shangazi kaja, hatutaki kile kibegi.
Mmejiandaa sana.
Wa mashabiki wamejiandaa na wanachama wamejiandaa. Tunataka tujaze shangazi kaja, kwa sababu ukimtaja Diarra sasa hivi umetaja kipa bora sasa hivi barani Afrika. Kwa sababu mechi mbili zilizochezwa kila kundi Diarra peke yake ndio mwenye clean sheet. Hakuna kipa yoyote mwenye clean sheet, lazima utampata Diarra ndio kipa bora. Kwa hiyo kipa bora inabidi apate mzigo bora. Kwa hiyo tunawaomba kesho wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, mwenye 5,000, mwenye 10,000, mwenye 3,000 tukutane KMC.
Asante Nasoro.
Asante sana. Oya babu.